Haleluya! Tunamtaka Kristo na nguvu zake. Kitabu cha Isaya sura ile ya 61. Injili ya Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 61. Tutasoma vitabu viwili. Mungu awabariki sana kwa kuwepo kwenu. Naamini watu toka juzi wanakuja wanaulizia, jana walikuja, asubuhi walikuja. Bado tunaangalia ratiba tunaiwekaje. Jina la Bwana libarikiwe. Ratiba yetu iko sawa. Katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya 61, Nabii Isaya kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Twende Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4. Sijui wangapi wana Biblia? Wangapi wana Biblia? Haya. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 4. Tusome mistari miwili pale. Biblia inasema mstari wa 18. Naomba tusome wote sasa ili nione wenye Biblia, si ndio? Wangapi wana Biblia? Wangapi wamefikapo? Haya, naomba tusome wote. 1, 2, 3. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwambie mwenzako, mwaka huu umekubaliwa. Mwambie mwaka huu umekubaliwa kwangu. Ndio maana niko hapa. Haleluya. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Ninasema utukuzwe Kristo Yesu kwa ajili ya ujumbe huu unaokwenda kwa watu wote na kwa mataifa yote, na neno lako halitakwenda bure, linakwenda kuyatenda makusudi na mapenzi yako kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Tumalizie kitabu kimoja cha Isaya. Tumalizie andiko hapo halafu tuendelee. Jioni ya leo tegemea kupokea muujiza. Tarajia kupokea muujiza. Nakwambia tarajia kupokea muujiza. Isaya sura ile ya 10, sura ya 10 tunasoma mstari mmoja pale. Nimekwambia tutasoma vitabu viwili, Roho Mtakatifu akileta na vingine, hatuna sheria.
Sura ya 10 kitabu cha Isaya na ule mstari wa 27. Umefika? Wangapi wamefika? Asante. Tusome wote, 1, 2, 3. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kila mwenye mdomo aseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo utaondoka begani. Woo! Siku hiyo ni leo ya mizigo kutuachia katika jina la Yesu aliye hai. Siku hiyo ni leo ya nira kuharibiwa, itaondoka kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo hata mizigo hiyo inajua leo tunaagana naye goodbye. Hakuna haja ya kukaa na nira za adui. Tumesoma maandiko matakatifu, Biblia inasema Nabii Isaya mtumishi wa Mungu aliyetabiri habari za ujio wake Yesu Kristo, au aliyezungumza habari za Yesu miaka 700 kabla ya Kristo kuzaliwa. Aliishi miaka 700 nyuma, baadaye miaka 700 ndipo Kristo anakuja kuzaliwa duniani. Lakini anamuona Kristo Yesu katika roho, anamuona kwa macho ya rohoni. Hebu nikuombe jioni ya leo, macho ya rohoni yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Macho ya rohoni yafunguliwe, maana maandiko tumesoma kuwatangazia vipofu wapate kuona. Kuna upofu wa kimwili, kuna upofu wa kiroho, lakini Isaya anamuona Kristo katika roho. Naomba tumuone Yesu leo kwamba ni Mungu aliye wa karibu, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayeponya, ni Mungu wa karibu. Mafuta kuliko mafuta unayopaka wewe. Anamuona mwenye mafuta kuliko mafuta tunayojipaka wanadamu. Anamuona Yesu akiwa na roho juu yake asiyekuwa wa kawaida. Nataka nikwambie au nikutangazie, Yesu ametiwa mafuta kwa ajili ya kushughulika na kesi zote za wanadamu. Anamuona Isaya anaanza kutabiri, anazungumza, anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta, amenitia mafuta, amenitia mafuta. Roho ya Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Na kwa sababu Yesu alishamaliza, ameachilia mafuta juu ya watumishi, ameachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, ameachilia mafuta juu ya kila mmoja ili afunguliwe kutoka kwenye vifungo vyote. Roho ya Bwana. Hebu mwambie mwenzako, Roho wa Bwana yu juu yangu leo. Roho wa Bwana yu juu yangu leo, kwa maana nimetiwa mafuta. Maana Biblia imesema katika Isaya 10:27, neno la Mungu limesema, na tena itakuwa katika siku hiyo mzigo utaondoka begani. Lazima mizigo iondoke, iliyo katika mabega iondoke, iliyo katika damu na nyama iondoke, iliyo katika roho iondoke, Mwangu. Ukiweza jitikise tu, si mwili ni wako. Hebu sema mzigo unaondoka mabegani mwangu leo. Haleluya. Kuna watu wanaishi wana mizigo. Kuna watu wanaishi wana mateso. Kuna watu wanaishi wana magonjwa. Kuna watu wanaishi wamefungwa. Kuna watu wanaishi wana nira. Kuna watu wanaishi wana kamba za shetani. Kuna watu wanaishi ni mateka, hawawezi kujifungua wenyewe. Kuna watu wanaishi wako kwenye mashimo. Na mimi naomba jioni ya leo, toka kwenye shimo. Kwa jina la Yesu uachiliwe. Kwa jina la Yesu ufunguliwe. Kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Maana Bwana ametiwa mafuta, Kristo amekuja tayari ili kuwatangazia mateka uhuru wa kila mmoja kufunguliwa. Hey. Haleluya. Ina maana Yesu anasema hivi, kuwaganga. Ina maana mtu hawezi kugangwa kama sio mgonjwa. Ina maana kuna wagonjwa. Kuna wagonjwa wa akili. Ndio maana utakuta mtu mwingine anatembea anaongea peke yake, maana ni mgonjwa wa akili. Akili haiko sawa. Akili haisomi. Network ilishapoteza. Mawasiliano, mtandao haukamati. Anatembea, mtandao haushiki sawa sawa. Anatembea anaongea peke yake. Ina maana anahitaji kugangwa. Ina maana moyo umejaa. Ina maana moyo umefurika. Ana mizigo ambayo hawezi kuitua. Nataka nikwambie leo, hakuna mtu yeyote mjanja mbele ya shetani anayeweza akamshinda shetani kwa elimu, kwa pesa, kwa kwenda kwa waganga, haiwezekani. Mjanja ni yule anayemkimbilia Yesu, anamgeukia Yesu, anakuja kwa Yesu. Huyo tunamshinda shetani. Hatukai na mapepo, hatukai na roho chafu, hatukai na mizigo. Lazima iondoke. Rika la bakata se, lazima mizigo iondoke begani. Haleluya, haleluya. Na mafuta ya Bwana na yasikia yako hapa. Uwepo wa Bwana naona unatembea usio wa kawaida. Nguvu ya Mungu inatembea. Roho wa Bwana yupo hapa. Roho wa Bwana yupo na kila mmoja atakayepokea injili hii. Roho wa Bwana yupo. Kuwaganga wagonjwa. Unajua kuna wanadamu ni wagonjwa. Unanielewa eh? Watu wanaishi wana magonjwa. Mwingine ndio maana leo watu wanatembea wana vidonge vyao. Wanatembea wanajishona. Sikuzuii kutumia vidonge, ila nakuzuia usiende kwa waganga. Sikiliza nikwambie, kuna watu leo wanatembea wana matatizo, wana mateso, na wengine wameshajihesabia haki kwamba yale mateso ni sehemu ya maisha yao, mpaka anakwambia huo ni msalaba wake. Nani alikwambia? Nani alikwambia wewe kwamba huo ni msalaba wako? Yaani leo watu wana mizigo. Ndio maana Biblia akasema, Isaya anatabiri kwamba kuwaganga waliovunjika moyo. Lakini sio tu kuwaganga, kuwatangazia mateka uhuru wao, kwa sababu watu leo wametekwa. Wanaishi wametekwa. Wanaishi ni mateka. Wanaishi wako kwenye vifungo. Wanaishi lakini wamekamatwa. Wana matatizo sugu. Mpaka wanaishi, yani pakipambazuka asubuhi anasema asante kwa Bwana. Anaona ni muujiza. Mwingine anaona hata mwaka huu hawezi kumaliza, nami nasema huu mwaka umekubaliwa na Bwana, tutaendelea kuishi. Maana Biblia inasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani anayeishi.
Shangilia Yesu, yeye amekaa, amekamatwa. Wakati wengine tunamwimbia Kristo, yeye amekamatwa kwa sababu amefungwa. Nami nakutangazia Roho wa Bwana yuko hapa na wewe jioni ya leo, hebu tutiwe mafuta, mizigo yote iondoke mabegani. Leo shetani anatesa watu. Kuna watu hawalali, mzigo wake amechelewa kuolewa, hilo nalo ni furushi. Akilala akiamka ni mzigo. Sijui nitampata wapi, sijui nitampata Mjerumani, hata Kiingereza hakielewi, hata Kizungu chenyewe hakijui, anabaki anahangaika. Huo nao ni mzigo. Nami nataka nikwambie mzigo wako uondolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Mizigo yote natangaza iondoke, mizigo ya magonjwa iondoke, mizigo ya dhambi iondoke, mizigo ya mawazo mabaya iondoke, mizigo na vifungo vyote viondoke, mizigo ya adui yote iondoke. Roho wa Bwana yupo. Yesu ametiwa mafuta tayari kutusaidia. Yesu ametiwa mafuta, ndio maana Yesu ana master key. Yesu ana master key. Ana uwezo wa kufungua vifungo vyote. Hata wangekuwa wamekufungia njia panda usiku, yeye ana uwezo, ana master key. Hata wangekuwa wamekufungia kwenye vichaka, yeye ana master key. Hata wangekuwa wamekufungia baharini, Yesu ana master key. Hata wangekuwa wamekufungia kwenye mavichuguu, hata wangekufungia usiku wanacheza uchi, Yesu ana master key. Hata wangekuwa wamekufungia eneo lolote, Yesu ana uwezo wote. Haleluya! Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Jioni ya leo tutiwe mafuta. Tunapoanza kongamano hili, mafuta yatembee, mafuta ya Roho Mtakatifu yatembee, mafuta ya huduma yatembee, mafuta ya huduma za kiroho yatembee. Hebu Bwana akutie mafuta, Bwana atutie mafuta jioni ya leo, Bwana atutie mafuta. Haleluya, haleluya. Kuna watu leo unakuta alishakuwa mkame, hata kunena kwa lugha ni shida, anabaki tu maparachichi, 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 maparachichi. Akinyamaza anabadilisha, anaanza makuchi, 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 makuchi. Hili lazima tutiwe mafuta, maana Roho wa Bwana yupo ili kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, waliofungwa wafunguliwe. Haleluya! Kuwafariji waliao. Hebu tupokee faraja ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Isaya akatabiri akamaliza, Yesu akaja kuzaliwa, akaja kuzaliwa.
Waswahili walishakula nguruwe, yeye amebakiza mfupa, pembe ya nguruwe. Wengine wanatembea na mikia ya sungura mpaka ataifunga hata kwenye gari, eti kwa sababu sungura ni mjanja. Yaani mwanadamu amefungwa, ni kipofu, hawezi kuona, haelewi, anashindwa kuelewa kwamba mkia hauna chochote kwa sababu ulishatenganishwa kati ya sungura na mkia wenyewe. Msikiliza, tulitolewa chwa, lakini Yesu wakati amekuja akaja akajichomeka kwenye hiyo alama ya kutoa, akajichomeka katikati pale chwa, ndio ikawa alama ya kujumlisha. Na alama ya kujumlisha ni alama ya kuongezewa. Ndio maana tukiokoka tunaongezewa, tukiokoka tunaongezewa, baraka zinaongezwa, maisha yanaongezwa. Ndio maana ndani ya Yesu Kristo tunatesa kwa zamu, kwa sababu Bwana ametuongezea. Mwambie mwenzako, sina mpango wa kufa leo wala kesho, kwa jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema umba, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Yesu akaja sasa, akazaliwa, anaingia hekaluni, akachukua chuo. Maana wakati ule walikuwa wakiandika kwenye magombo, walikuwa Biblia hii haijatengenezwa, wala Biblia ilikuwa haijawekwa kwenye soft paper, walikuwa wanaandika kwenye magombo. Kwa hiyo akakichukua chuo cha nabii Isaya akanukuu, maana ujumbe ule ulikuwa ni kwa ajili yake. Na ndio maana natangaza katika ulimwengu wote, hakuna mahali mwanadamu atapata jibu la maisha yake, jibu la mambo yaliyoshindikana, isipokuwa ni kwa Kristo Yesu, kwa njia ya kuiamini Injili. Kwa sababu katika Warumi 1:16 Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Injili ya Kristo ni uweza. Ndio maana hata ikikuta magonjwa lazima magonjwa yaondoke, ikikuta uvimbe lazima iondoe, ikikuta presha lazima iondoe, ikikuta tatizo lolote lazima iondoe. Kristo akakichukua chuo akaanza kukisoma, akaanza kukisoma. Halafu akawaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Na tangia hapo